Ejama Harmonize amejibu tuhuma zote hapa katikati na ametujuza kwamba yupo single kwa mara ya kwanza. Habari hizi ni njema kwa timu Kajala Masanja na kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kumuona mtoto wa Kimakonde akiwa bado na Kajala Masanja kwenye penzi lao tena. Wakati juzi hapo kupitia hapa hapo Hot Chamber pia uliona moja kati ya majibu ambayo aliyatoa Kajala na akasema pia kwamba yeye bado yuko single, na watu wakasema mbona kama Kajala anaogopa kuingia kwenye mahusiano na sisi ameachana na Harmonize hatumuoni na watoto wa kiume, ni kama anasubiri pia kuona Harmonize atarudisha mapenzi yake tena. E bana, ni habari njema kwako mwanafamilia, mwana Kajala team, kujua kwamba yule baby wa Harmonize wa zamani ambaye mlitamani kuona anarudiana na Harmonize kama zamani, eti Harmonize pia yeye yupo single. Imekaje kaje? Mimi sijui hata nimefurahi nini bana. Sema sawa sawa, nitakujuza mbele, hakuna kinachoharibika. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja pia kuanzia juzi hivi nafikiri ulipata nafasi ya kuona lakini pia kupitia YouTube channels tofauti uliona mahojiano ya Kajala Masanja ambayo alitujuza kwamba yeye bado yuko single, na watu wakasema mbona Harmonize ame move on. Tumemwona na kina Feza Case, tumemwona Harmonize akiwa na mrembo fulani hivi, lakini pia mbona Harmonize itujuza kwamba huenda anavyorudi kutoka nchini Rwanda atarudi na shemeji yetu, lakini Kajala mbona wewe unasema bado uko single? Sasa nafikiri hili ni baada ya Harmonize kuona alichokizungumza Kajala kwamba yeye yupo single, hajui kuhusiana na hayo mambo mengine. Sijui inaeleweka pia kwenye hili aje aje. Basi watu wengi pia nafikiri huenda, yani najaribu kulireti hivyo, huenda Harmonize bana ameona hiyo interview ya Kajala baada ya kusema yeye yuko single. Na yeye sasa ameona embu nisije nikaharibu mambo hapa, ni wajuze wa Tanzania. Basi nisikilize tu kwa makini, mimi nipite na jumbe ya Makonde kutoka kwenye ukurasa wake Instagram, kwa sababu kupitia pale kupitia Insta story yake ametuandikia vizuri tu namna ambavyo bado yupo single na bado anajitafuta. Je, kina Feza kesi ilikuwa ni aje ni aje? Feza bana kaenda kwa Rayvanny. Yente yente. E bana, ngoja nifanye hivi ili uenjoy zaidi, kwa sababu ujumbe si upo hapa bana. Harmonize, nasoma kile ambacho amekiandika Harmonize kwa niaba yako mwana Hot Chamber kutokea Instagram ni hapa. Huu ni ukurasa wa Harmonize kabisa. Ameandika wasikuone na kidem tu hivi, wasikuone na kidem tu hivi, mnajua nilivyoyapitia, mnajua niliyoyapitia. Anasema don't worry, suni nitapata tu, suni nitapata na mtamjua, I love love. Upendo una nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu, ndio maana napenda watu kuliko hata pesa. Unaweza hisi mjinga fulani hivi. For now I'm single, I just wanna take my time, inshallah. Oi. Asante sana Harmonize, umeupiga mwingi bro. Hili lilikuwa ni jibu ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa sababu Harmonize hajaizungumza chochote since ameachana na Kajala, lakini nikujuze tu kwamba leo ndio Harmonize ameprove kwa mara ya kwanza kwamba yeye na Kajala kila mtu kachukua 50 zake, kwa sababu tayari ametujuza kwamba yeye yuko single and still bado anahitaji kuchukua time, lakini ametujuza kwamba upendo una nafasi kubwa sana kwenye kichwa chake kuliko hata pesa. Sasa hebu tulieni. Unajua kwa nini amesema msimuone tu na videmu tayari mnasema yupo kwenye mahusiano? Jana alikuwa na mrembo mmoja hivi maeneo wakijidai, and mimi nafikiri kupitia Hot Chamber pia nilikuwa wa kwanza kukujuzeni kwamba oi, yule bro alotuahidi akitoka Rwanda na kuja na baby ameonekana naye mita fulani hivyo. Alikuwa kwenye pozi kama za mtu na baby wake. Harmonize mwenyewe nafikiri baada ya kuitazama ile clip ameona kabisa da, hapa akiona Masanja Kajala ataprove kabisa kwamba mimi nime move on. Oi, mimi sija move on, bado nakusubiri. So Kajala pia nafikiri amefurahi kuona ujumbe wa Harmonize baada ya bro kuandika still yupo single, na huenda pia alikuwa kiroho kinampita pita hivi akihisi kwamba hili jamaa hili mbona kama lime move on na lipo kwenye mahusiano mengine. Mwana Hot Chamber ni aje ni aje. Bana, hii hapa inaitwa HOT, yani Hot Chamber. Sawa bana, mimi ni moja kati ya wale wachache ambao huaga hawaombei watu mabaya. Sasa kwa nini nisifurahi baada ya kuona Makonde ametoa habari njema ambazo zitamfurahisha Kajala Masanja? Sasa wekweza kweli.
Niandikie chochote kupitia kurasa za Hot Chamber, especially press ya maoni hapo down, hiyo imeandikwa comment. Mtazamaji, usiache vitu vikaenda bure. Bwana, mwezi wa makopakopa Harmonize anaweza akapita nao single pamoja na Kajala Masanja. Mimi ni Samba.